On this bag. I'm not bothering with the filter on this bag. I've had this bag for many years. And a whole grown ass man is like, oh, I love how Zari just goes on with her life. She doesn't really, she's holding a fake purse, but she doesn't care. Like, do you guys want us to start moving around with receipts to show you where we get stuff? That is Johannesburg Louis Vuitton, okay? And that is like 35,000 rands, okay? All right? So, like, I can afford to buy cars and properties, and you telling me I can't buy bags because some losers
Unajua Mange Kimambi siku zote amekuwa mtu wa kwanza kabisa kumshutumu Zari kwamba anabeba mabegi fake, anabeba mabegi ya Louis V fake, anabeba yani anawavalisha watoto wake vitu fake na nini. So juzi kati hapo hiyo video uliyoiona mwanzo hapo, Zari alikuwa anamjibu Mange Kimambi na wote ambao huwa wanamwambia anabeba vitu fake. So akaonyesha risiti ya vitu ambavyo alinunua, ya hiyo begi ambayo alinunua, akawa ameonyesha hapo kwamba jamani, kama mnasema ni fake, it's okay, lakini I don't have to do this anyway, but sometimes I have to do this so that you people you can understand. Sasa sikamfikia Mange Kimambi hii video kwa sababu ilikuwa dedicated to her, akaona aitolee ufafanuzi kidogo. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mange ameposti ile video ya Zari and then akaandika hivi: "Guys, let me teach you something today. Mtu kuwa na receipt from these luxury stores means nothing. Sababu ukishanunua kitu unaweza kukirudisha hapo, then unaenda kununua famba lake. Anyways, let's say the bag is real na sio fake, basi muda wake umefika wa kutiwa kwenye mtumba na kwenda Karume." Seriously guys, unajua sometimes naangaliaga zile bag za second hand zinakuwa bongo, zile ambazo huwa mpya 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 zote. Anasema zote ni fake zile, ila zile ambazo zimechoka zimejikunja kunja zile nyingi nyingi zao OG. Wanaomiliki huwa wanazitoa huko kwenye charity, maana zimechoka mno kiasi kwamba mtu mwenye hadhi ya kubeba OG bag huwezi kuibeba in public anymore. Basi kama ya Zari ni real, imefika muda atoe sadaka, maana begi imechoka kwa wigi za diva. Nafikiri alitaka aseme kama wigi za diva. Anasema alafu shida kubwa alionayo Bitukiano, unajua Bitukiano anamuitaga hivyo Zari, eh? Anasema alafu shida kubwa alionayo Bitukiano ni kwamba keshaji brand kama yeye ni wa kubeba mavitu feki na kuvalisha watoto mafeki, so hata siku akiwa na kitu real ni ngumu mno watu kukubali ni OG, but it's not too late to change that perception. Aache tu, anasema aachane tu na mafeki taratibu taratibu, tutakubali anavaa OG, ila kwa sasa yupo group moja na kina Muna Love. Akaishia hivyo. So ni kama anamuaccuse, okay, nisitumie neno hilo. Ni kama Mange Kimambi anajibu kile ambacho Zari alikuwa amekidedicate kwa Mange Kimambi. Unajua Mange na Zari hawajawahi kuwa na maelewano, yani like huyu anasema hiki na huyu anakubaliana na hiki anachosema. Siku zote Mange amekuwa hapo mstari wa mbele kabisa kumwambia Zari anabeba vitu fake, na Zari siku zote amekuwa hafurahishwi sana na hilo jambo. So anakaaga na yeye kuna muda akiona kuna ulazima wa kumjibu anajibu, ndo kama hivyo kwenye hiyo video ambayo umeitazama hapo. So anamjibu kwamba sawa, mnasema mimi nabeba vitu fake, lakini guys, angalia hii pesa nimetumia hapa, angalia hili begi for years nimekuwa nalo, nasafiri nalo umbali mrefu, lakini liko vile vile. So kama ingekuwa fake, si lingekuwa limechoka? Anajaribu na yeye kusema kwa upande wake. So Mange na yeye amesema kile ambacho anakiona kiko sahihi kukisema. Sasa sijui wewe unakaa wapi, lakini Zari the Boss Lady na yeye ameonyesha kwamba this is not fake, this is real. So you have to put some respect on my name.
Anyways, una lolote, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry mwenzako. Yes, mimi ni Bintu Jerry, and just like that, you know that I'm done, right? Bye bye.
Filter on this bag. I'm not bothering with the filter on this bag. I've had this bag for many years. And a whole grown ass man is like, oh, I love how Zari just goes on with her life. She doesn't really, she's holding a fake purse, but she doesn't care. Like, do you guys want us to start moving around with receipts to show you where we get stuff? That is Johannesburg Louis Vuitton, okay? And that is like 35,000 rands, okay? All right? So, like, I can afford to buy cars and properties, and you telling me I can't buy bags because some losers filter on this bag. I'm not bothering with the filter on this bag. I've had this bag for many years. And a whole grown ass man is like, oh, I love how Zari just goes on with her life. She doesn't really, she's holding a fake purse, but she doesn't care. Like, do you guys want us to start moving around with receipts to show you where we get stuff? That is Johannesburg Louis Vuitton, okay? And that is like 35,000 rands, okay? All right? So, like, I can afford to buy cars and properties, and you take filter on this bag. I'm not bothering with the filter on this bag. I've had this bag for many years. And a whole grown ass man is like, oh, I love how Zari just goes on with her life. She doesn't really, she's holding a fake purse, but she doesn't care. Like, do you guys want us to start moving around with receipts to show you where we get stuff? That is Johannesburg Louis Vuitton, okay? And that is like 35,000 rands, okay? All right? So, like, I can afford to buy cars and properties, and you telling me I can't buy bags because some losers filter on this bag. I'm not bothering with the filter on this bag. I've had this bag for many years. And a whole grown ass man is like, oh, I love how Zari just goes on with her life. She doesn't really, she's holding a fake purse, but she doesn't care. Like, do you guys want us to start moving around with receipts to show you where we get stuff? That is Johannesburg Louis Vuitton, okay? And that is like 35,000 rands, okay? All right? Filter on this bag. I'm not bothering with the filter on this bag. I've had this bag for many years. And a whole grown ass man is like, oh, I love how Zari just goes on with her life. She doesn't really, she's holding a fake purse, but she doesn't care. Like, do you guys want us to start moving around with receipts to show you where we get stuff? That is Johannesburg Louis Vuitton, okay? And that is like 35,000 rands, okay? All right? So, like, I can afford to buy cars and properties, and you telling me I can't buy bags because some losers